Wanawake zaidi ya 2000 kila mwaka nchini Tanzania hupata ugonjwa wa fistula. Kati yao 1000 hawaendi kwenye vituo maalum vya afya kwa ajili ya kupata matibabu, kitendo kinachohatarisha maisha yao. Hapa nchini ni vituo 7 pekee ikiwemo hospitali ya rufaa ya Bugando vinavyotoa huduma ya kutibu ugonjwa wa fistula, ambapo Bugando hupokea wagonjwa wa fistula zaidi ya 300 kila mwaka. Ni kauli ya Nguke Mwakatunde ambaye ni mkurugenzi mkazi wa shirika la Americares linalojihusisha na utoaji wa vifaa tiba na elimu kwa jamii, ambapo kwa siku ya leo shirika lake limeikabidhi hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando jijini Mwanza vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 234.2 vitakavyosaidia utoaji huduma ya matibabu ya ugonjwa wa fistula.
Kwa wastani kila mwaka kuna kina mama 2500 hadi 3000 wanapata tatizo la fistula ya uzazi nchini Tanzania. Na katika hao ni kina mama 1500 hadi 2000 tu ndio wanapata matibabu, na wastani wa kina mama 1000 wapate matibabu hayo. Hii inaonyesha tatizo la fistula ni kubwa na bado kuna gap kubwa ya kulitatua, na inatupasa kuongeza jitihada zaidi kuweza kulitokomeza. Kwa kutambua mchango mkubwa unaotolewa na hospitali ya Kanda Bugando katika juhudi za kutokomeza tatizo hili na kutambua umuhimu wa huduma hizi kutolewa kwa kiwango cha ubora wa hali ya juu, Americares Foundation tuliona ni vizuri kusaidia kununua vifaa vya upasuaji na vifaa tiba, lakini pia hata kusaidia utolewaji wa huduma pale katika wodi ya fistula ili kuwezesha hospitali ya Kanda Bugando kutoa huduma za fistula kwa kiwango cha ubora wa juu sana zaidi. Wana tayari inatolewa huduma ya ubora wa juu, lakini kuwezesha ubora huo uzidi kuwa wa juu zaidi na kuwezesha kina mama wengi zaidi kupata huduma hiyo. Ununuzi wa vifaa hivi ulifanyika kutokana na mahitaji yaliyokuwepo, ambapo tulifanya mazungumzo na uongozi wa hospitali, wakatupa mahitaji yaliyopo ya vifaa na ndio vifaa hivyo ambavyo tulivinunua. Jumla ya gharama iliyotumika kununua vifaa hivi ni shilingi milioni 234,220,000. Vifaa hivi vitawezesha watoa huduma kuwafanyia uchunguzi wa kina wagonjwa wa fistula ili kubaini tatizo, na vitaboresha huduma za upasuaji, zitaboresha sana huduma za upasuaji na kupunguza madhara yanayoweza kutokana na upasuaji.
Kama tunavyojua, tatizo la fistula haligunduliki hospitalini kwa mara ya kwanza. Linakwenda kugundulika wakina mama wamesharudi kwenye jamii au kwenye familia zao. Katika kuwatambua hawa wakina mama, hospitali ya Bugando imekuwa inatusaidia sasa kuwarudisha katika hali zao za kawaida na kuwarudisha katika tabasamu zao, na wengi wamerudi kwenye familia zao na wameendelea na majukumu yao kama kawaida. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wa hospitali ya Bugando pamoja na mkurugenzi kwa jitihada kubwa za kuhakikisha tunaokoa wakina mama pamoja na watoto, lakini pia wale wakina mama wanaopata changamoto za kisaikolojia pia wanarudi katika hali yao katika kupata matibabu ambao ni bora katika afya zao.
Mwanamke mwenye fistula kutokwa na haja ndogo au haja kubwa au vyote kwa pamoja kupitia njia ya uzazi mfululizo bila kujizuia wala kutambua, jambo ambalo humkosesha raha na kumsababishia adha zitokanazo na kuloa kila wakati, harufu mbaya, kutengwa na jamii, kuporomoka kiuchumi na sonona ama msongo wa mawazo. Mgeni rasmi, hili ni tatizo kubwa, na haya niliyoyatamka hapa mama zetu, dada zetu wanayapata. Jamii bado haina uelewa juu ya fistula, na tunapambana kuelimisha juu ya ugonjwa huu ambao una visababishi vingi, lakini wagonjwa wetu tunaowapata wengi ni waliopata uchungu pingamizi kama nilivyosema, bila ya kuwa na msaada wa wataalamu wa afya, na wengi wao wanaishia kupata tatizo hili hata kupoteza maisha. Japo kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia pia ongezeko la madhara yatokanayo na upasuaji yakisababisha fistula. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando tunapata wagonjwa wapatao 300 hadi 400 kwa mwaka.
Na zaidi ya wagonjwa 300 kati ya hawa wanafanyiwa upasuaji. Takwimu zinaonyesha mwaka 2022 tumepokea wagonjwa 373 ambapo wagonjwa 207 waliweza kufanyiwa upasuaji na wagonjwa 166 kufanyiwa huduma ya viungo tiba. Takwimu hizi zinaonyesha ukubwa wa tatizo hili hapa nchini. Lakini sisi kama hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando kwa kushirikiana na shirika la kimataifa lisilo la kiserikali Americares Tanzania tumekuwa na juhudi za kupambana na tatizo hili kwa namna tofauti. Tunatoa matibabu kwa wagonjwa wanaofika hapa hospitalini ikiwemo na kufanyiwa upasuaji. Pili, tunafanya huduma za tiba mkoba, yaani outreach programs kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo imeonekana wagonjwa wengi wanatoka mikoa ya Geita na Shinyanga. Katika huduma hizi za tiba mkoba tunatoa elimu kwa wananchi, kufanya matibabu na mafunzo kwa vitendo kwa watoa huduma katika vituo vya afya na hospitali za wilaya zilizopo katika mikoa hiyo. Lakini tatu, tunahakikisha wagonjwa wanaofika kupata matibabu wanapata tiba pia ya kisaikolojia pamoja na mahitaji muhimu kama vile chakula, malazi na mavazi. Hizi zote ni juhudi za hospitali ya Bugando ikishirikiana na shirika hili la Americares. Nipende kushukuru serikali kwa kuruhusu kufanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani na nje ya nchi katika kuhakikisha inapambana na changamoto ya maradhi nchini. Juhudi za kutokomeza ugonjwa huu zinasaidiwa na wadau mbalimbali wakiwemo Americares na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Afya.
Nimefurahishwa na kitendo kilichofanywa na shirika la Americares Care kwa kutoa vifaa tiba vya upasuaji wa hospitali ya rufaa ya Bugando, kwani hospitali hii ya hospitali ya rufaa ni hospitali ya tiba ya upasuaji kwa Tanzania waishio katika kanda hii ya Ziwa, na sio tu kanda ya Ziwa, katika mikoa sita, lakini hospitali yetu ya rufaa ya Bugando imekuwa pia ikihudumia wananchi wa mikoa ya jirani, hasa katika mikoa ya nyanda za magharibi, Kigoma, Katavi mpaka Tabora wanahudumiwa na hospitali hii. Vifaa hivi vinaenda kuokoa maisha ya Watanzania maskini. Ni msaada mkubwa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha wananchi wake wamepata huduma bora afya, ikiwemo kupunguza na kuondoa vifo vya wanawake na watoto katika ukanda huu, kitu ambacho kusema ukweli ndio kipaumbele kikubwa cha serikali ya awamu ya sita, kipaumbele cha chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina ilani, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani wote ni mashahidi, kupitia ilani ya CCM mwaka 2020 ilijipambanua kabisa kwa wananchi kwamba endapo Chama cha Mapinduzi kitaingia madarakani, moja ya jukumu lake ni kuhakikisha swala la tiba, swala ya kuboresha huduma za afya, zikiwemo huduma za mama na mtoto, yakiwemo magonjwa ya fistula, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi, tezi dume na magonjwa mengine yote yanapewa kipaumbele katika hii serikali ya awamu ya sita. Tumesikia hapa mkurugenzi wa Americares Care akitoa maelezo kwamba vifaa hivi vimegharimu zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa hiyo sisi tujiulize, sisi ni nani Bugando kupata vifaa hivi? Mimi rai yangu tu hapa, tuvitunze vema ili viweze kutimiza lengo ambalo limekusudiwa. Na kwa Bugando sina shaka hata kidogo, chini ya Daktari Fabian Masaga na wenzake, kwa kweli mmekuwa mkituheshimisha. Hatujawahi kupata changamoto kupitia shirika lisilo la kiserikali wala serikali yenyewe kwa matumizi ya vifaa mnavyovipata, viwe ni vya msaada, viwe ni vya kulipia fedha zenu za ndani, viwe ni fedha kutoka serikali kuu na wadau wengine wa maendeleo. Nyinyi Bugando mmekuwa mkivitumia vema. Hongereni sana, endeleeni na kuwa hivyo. Na sio tu kuvitumia vema, hata wakati mwingine mnapopata misaada hatujawahi kusikia kwamba kifaa kimekwepeshwa.
Badala ya kutumika kwa hao maskini waliolengwa, kikapelekwa kwa hospitali ya daktari, hospitali yake binafsi. Hongereni sana Bugando kwa uaminifu mlionao. Nitoe rai kwa viongozi wa shirika la Americares Care kuendeleza na kuendelea na mahusiano mazuri yaliyopo kati yake na hospitali ya rufaa yetu ya Bugando, lakini kati yake na jamii ya wananchi wa kanda hii na kanda zingine ambazo wanahudumia katika nchi yetu na hata katika mataifa mengine, lakini katika shirika hili la Americares Care pamoja na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Pendo Boniface Dodo, nimetokea mkoa wa Mara, Shirati. Nimekuja hapa kuhudumia, nilijifungua kwa operation, wamenihudumia vizuri. Sasa hivi wameshanifanyia operation ya fistula.
Familia yako ilikuwa inakuchukuliaje wakati una fistula hiyo?
Mwanamume alikuwa nitaki, alikuwa amenifukuza. Sasa hivi nimepata tiba vizuri. Niliwaza sana, nilikuwa najua eti sitapona, lakini sasa hivi nimepona.
Kwa majina naitwa Jennifer Kokushubira Rwenyagira, ni mkazi wa Bukoba. Mimi nilipeleka mimba miezi 9, nikaenda kujifungua hospitalini. Nikafanyiwa operesheni tarehe 31 mwezi wa 3. Wakanitoa kizazi, nikamaliza siku 2 bila kukojoa. Wakanipa barua ya rufaa kuja huku Bugando. Nilifika tarehe 2 hapa mwezi wa 4, nikafanyiwa operesheni tarehe 3 mwezi wa 4. Nikaanza kukojoa kawaida. Nilipofikisha siku 8 nikakohoa, mkojo ukaanza kutoka. Nikawa na mawazo. Nilikuwa na mawazo mengi. Nifanyeje hapa? Nikawa na huzuni nyingi. Lakini namshukuru Mungu, mume wangu aliweza kunitia moyo na ndugu zangu. Na wote walinitia moyo. Hata na manesi walinitia moyo, wakasema usiwe na mawazo, vumilia, utapona tu.
Je, kuna kipindi fulani hivi ulihisi kama umerogwa? Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria wanahusisha masuala kama haya na masuala ya kishirikina.
Hapana, kwa kweli sikuhisia hivyo. Lakini nilikuwa ninaumia kwa ugonjwa huu. Mimi nilikuwa ninajua fistula ni ugonjwa. Kwa hiyo nilikuwa naumia sana moyoni.
Kwa hiyo ulishapata elimu kuhusu fistula.
Ndio. Ndio.
Nini rai yako kwa kina mama wengine wote ambao wanataabika na ugonjwa huu na wako majumbani?
Yaani mimi naenda kuwatolea semina kwamba fistula inatibiwa bure, nauli ni bure, chakula ni bure, malazi ni bure. Yaani vyote, yani Mungu awabariki. Yani sina la kuongea. Mungu awabariki sana. Mimi nilipopata nauli niliuona muujiza kama fulani umeshuka kutoka kwa Mungu. Nawashukuru sana kwa kweli, Mungu azidi kuwapatia.
Kwa hiyo sasa hivi umepona na unajisikia una afya njema.
Ndio. Namshukuru. Namshukuru Mungu sana na washukuru na nyie.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.